Ni siku nyingine ya Septemba mosi mwaka 2017. Hujambo, ninakukaribisha hapa MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, nakuletea uchambuzi wa magazeti ya hapa MCL. Tunayo magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kuliangazia gazeti la Mwananchi. Newslack Dawson, yeye ni mhariri wa data wa Mwananchi, anakuletea uchambuzi wa kitu gani ambacho ukipata nakala ya Mwananchi hii leo utakutana nacho. Karibu Newslack.
Asante sana Tumaini Msowoya kwa kunipa fursa hii adhimu ya kuweza kuwajulisha wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi kilichomo katika gazeti letu hii leo. Kama ilivyo ada, gazeti letu limesheheni habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Kwa kuanza kitaifa ni kwamba CCM inapeleka kilio kwa wale wote ambao wamejenga kwenye viwanja vyake kinyume na taratibu. Sasa ni wakina nani hao wamejenga kwenye viwanja hivyo vya chama hicho tawala, na labda kiama hicho kinakuja lini? Basi usikose kusoma kwenye gazeti letu hii leo. Jambo jingine ambalo tumeliangazia kwa kina ni bomoabomoa inayoendelea jijini Dar es Salaam na iliyokuwa imepangwa kuendelea katika maeneo mbalimbali jijini hapa ni kwamba sasa imeanza kuwagonganisha viongozi wa serikali. Inawagonganisha vipi na ni viongozi wa ngazi ipi na ngazi ipi? Usikose kusoma kwenye gazeti letu hii leo. Lakini kwingineko huko mahakamani ni juu ya kesi inayoendelea dhidi ya bilionea wa IPTL Harbinder Sethi Singh. Inasemekana kwamba afya yake ipo hatihati kwa sababu kuna puto linamsumbua huko akiwa mahabusu, kwa hiyo anahitaji huduma maalum za afya. Sasa unataka kujua undani wa nini kinachojiri kwenye afya ya bilionea huyu, basi usikose kusoma kwenye gazeti letu hii leo. Huko kwenye michezo kama kawaida tumesheheni habari mbalimbali za ndani na za kimataifa, lakini kwa kuanza ni kuhusu mchezaji wa zamani wa Yanga Simon Msuva ambaye anakipiga huko Morocco. Visa ya mtia matatani, polisi wamemkamata, lakini unataka ni namna gani sasa hivi visa imemtia matatani? Basi soma gazeti letu hii leo. Lakini ratiba ya ligi kuu imebadilishwa. Inamaanisha nini? Tumekuchambulia kwa kina, na moja wa wanufaika wakubwa ni Njombe Mji na Simba ambao walikuwa wamepewa mzigo mkubwa na ratiba ya awali. Je, wakina nane wengine wananufaika na hii inawanufaisha vipi Njombe Mji na Simba Sports Club, wazee wa Msimbazi? Basi kuna uchambuzi wa kina ndani ya gazeti letu hii leo. Hayo na mengine mengi, basi usikose kusoma gazeti letu leo. Tembelea katika vibanda vya magazeti au kama unatumia simu yako ya mkononi au kompyuta, usikose kulinunua mtandaoni kupitia tovuti ya epaper.mcl.co.tz. Asanteni sana na niwatakie asubuhi njema.
Asante sana Newslack kwa uchambuzi huo. Hivi sasa tunaliangazia gazeti la Thecitizen. Louis Columbia, mwandishi mwandamizi wa Thecitizen, naye pia anatuletea uchambuzi. Karibu tumsikilize.
Tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Idi, leo gazeti la Thecitizen linakuja na habari motomoto kama ilivyo kawaida yake, ambapo habari mojawapo ambayo inaandikwa leo na Thecitizen ni onyo ambalo limetolewa na mfuko wa bima ya afya MHIF kwa vituo vya afya hapa nchini ambavyo vimekuwa na tabia ya kubambikia bili wateja wanaokwenda kuhudumiwa kwenye vituo hivyo. Sasa MHIF imevionya vituo hivyo na kusema itachukua hatua kali kwa vituo ambavyo vitabainika kuendeleza mchezo huo, na miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuvunja mikataba na vituo hivyo. Hii ni miongoni mwa habari kubwa ambazo inaandikwa kwa undani kweli kweli na gazeti la Thecitizen leo. Thecitizen la habari nyingine kuhusu wakimbizi wa kutoka Burundi takriban 12,000 wanarejea nyumbani kwao au nchini kwao kwa hiari. Ni baada ya makubaliano yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR pamoja na serikali ya Burundi. Habari hii pia inaandikwa kwa undani, uchambuzi wake kwa kina unafanywa na gazeti la Thecitizen leo na kuona madhara na nafuu ambayo serikali ya Tanzania inaweza kupata kwa wakimbizi hawa kurejea nyumbani. Lakini habari nyingine kwenye Thecitizen leo ni Baada ya serikali kuondoa ushuru wa magari, mahitaji ya petroli hapa nchini yameongezeka kiasi ambacho kimeifanya serikali iagize metric ton zaidi ya 200,000 kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya soko. Mtazamaji, usikose kupata nakala yako ya gazeti ya Thecitizen pamoja na kutembelea mitandao mingine ya kijamii.
Ni wakati wa kupata uchambuzi wa gazeti la Mwanaspoti. Mhariri wa Mwanaspoti Saidi Pendeza, yeye naye anakuja kutuletea vionjo. Kitu gani kimejiri kwenye gazeti hili ukilipata?
Ya, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti kubwa hii leo ni kuhusiana na beki mpya wa timu ya Yanga amekutana na makuje gani alikutana nayo katika klabu ya Yanga. Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine tulikuwa nayo ni kuhusiana na uwanja wa Taifa unafanyiwa matengenezo. Je, kitu gani kilichokutwa baada ya nyasi kuchimbwa? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine, watu wa kubeti, wataalamu wa kubeti wanalalamikia kitu kuhusu timu ya Arsenal. Je, ni kitu gani wanachokisema? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika habari, upande wa habari za kimataifa, kubwa kabisa ni kuhusiana na usajili. Chamberlain ametua Liverpool. Je, kwa ada ya shilingi ngapi na nini kimemtoa Arsenal? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo katika mambo ya usajili, Eden Hazard aizungumzia Barcelona. Je, ameizungumzia kitu gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo nyingi na za kuhusu usajili. Jana dirisha lilifungwa, je, kuna kitu gani kimetokea? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Nashukuru.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ulikuwa nami Tumaini Msowoya. Usikose kupata nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, lakini pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii ili uone uchambuzi na habari mbalimbali tunazoendelea kukuletea. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Asante na nikutakia sikukuu njema ya Eid. Kwa heri.